Halo bwana landlord. Bwana asifiwe. Sasa bwana landlord, najua miezi bado inaongezeka. Sasa saa hii sijalipa miezi ngapi nyumba? Tatu. Na sasa landlord, hata nilikuwa naomba kama unaweza niongezea mwezi ingine moja. Hapana, hapana landlord. Hakuna haja ufugie mchungaji nyumba. Sasa utafugia aje mchungaji nyumba? Unajua sisi ndio tunawaombeaga hizo hata mali mupate. Sasa ukinifugia nyumba, hata baraka zako unaona landlord zitatoka wapi? Hapana, kitu landlord, unajua, kitu iko hapa ni siku hizi kanisa biashara imeenda chini sana. Unapata offering siku hizi watu watoi, lazima ubembeleze watu watoe. Mimi hata nakwambia fungu la 10 siku ya mwisho nilipata ni I think ni miezi 2 iliyopita. Hata fungu la 10 watu watoi. So si kwa kupenda. Sometimes hata sisi watu wa kanisa unapataga mambo imekuwa gumu. Naelewa yes, hiyo ni biashara yako. Lakini tunafaa kukaa chini tunaelewana. Kwanza unajua mimi venye ni mchungaji, unajua hiyo ploti mimi hata ndio mimi huiweka kwa maombi sana. Hata ndio uendelee kupata customers wengi. Hapana landlord, huwezi nifugia nyumba. Unaona hata ni aibu. Angalia kama hapo niko na washirika watatu kwa hiyo ploti. Sasa ukinifugia nyumba wataniona aje? Landlord. Hapana. Hello, hello. We, sasa hii ni mambo gani sasa? Hata anataka kunifugiaje nyumba sasa? Kanisa nayo wamenikalia ngumu. Washirika watoi pesa. Coins utalipa nazo nini? Mtu anatoa 10 bob, 20 bob. 50 ni kama mimi ni polisi wa barabara. Hizo sasa ai. Ama hata niuze hii. Si ndio? Hata hizi naweza uza. Come in, come in. Ah, sister, sister. Karibu, karibu, karibu. Karibu sana, karibu sana.
Asante mchungaji.
Hapa si. Uko salama?
Niko salama.
Unaendelea vizuri kabisa?
Niko vyema.
Hata mimi naona uko sawa. Unajua dada Phoebe, mimi nakwambia Mungu anaoperate na njia mingi sana.
Kabisa.
Sahi mimi nimetoka kukufikiria kwa mawazo yangu.
Hey.
Alafu kidogo kidogo hata jana, hata simu nilikuwa nikupigie, sijui hata ni nini nilisahau. Jana pia nimetoka kukuota. Na nimeota na ukiwa na mambo mazuri sana. Mimi nakwambia baraka zinaenda kukumwagikia.
Amen.
Baraka zinaenda kukufuata dada Phoebe.
Amen.
Mimi nakwambia hata si nilisikia unatafuta bwana.
Kabisa.
Mimi hata nimeonyeshwa bwana yako ni mzungu.
Ay.
Bwana yako very soon, sijui kama hata uko na passport. Sasa kama una passport unafaa uaje kutafuta passport.
Nitatafuta.
Sababu naona very soon ukitravel kwenda USA. Na sio USA peke yake, naona ukienda hizo country zote, utaenda Canada, utaenda wapi, utaenda wapi, hizo country zote za international zote mimi naona ukienda huko.
Amen mchungaji.
Hiyo ni kitu nilionyeshwa. Hizo ni vitu nilionyeshwa na mimi nakwambia maisha yako inaenda kufunguka vizuri kabisa. Maisha yako inaenda kupanuka kabisa dada Phoebe.
Amen.
Anyway, nimeongea sana, pole pole kwa hiyo. Niambie, naona umenitembelea. Ulikuwa unataka namna gani? Hata kidogo kidogo hata nilikuwa nimesahau. Mimi hata nakwambia nimeonyeshwa hata ukiwa na pesa mingi sana.
Amen.
Pesa nao nimeonyeshwa ukiwa na pesa mingi, nimeonyeshwa ukiwa na biashara kubwa kubwa kabisa. Sasa niambie hata nini? So naona umenitembelea.
Mchungaji, niko na 40,000.
Sasa angalia sasa, unaona pesa uko nazo kwa wingi. 40,000 mimi nakwambia, ninakwambia pesa zitaendelea kukumwagikia. Sasa hii hata uko na 40,000. Hiyo 40,000 mimi nakwambia zitaendelea kuongezeka na ziongezeke na ziongezeke kabisa. Mungu ataendelea kukubariki. Sasa dada Phoebe, ni vizuri sana umesema uko na 40,000. Sasa hiyo 40,000 ni venye nimetoka pia kuongeleshwa. Nikaambiwa that hako kapesa ukuje venye umekuja kanisa, ukuje uiashie mchungaji, ifanye mambo ya kanisa, ifanye kazi ya kanisa na utabarikiwa zaidi. Kidogo tu dakika moja. Haro.
Fanya hivi, nipatie like 5 minutes eh. Hiyo kitu natuma saa hii. Na kutumia saa hii uwashe kujida hapo ukinipigia simu ati unafuga. Unafuga nyumba, unafuga nini? Na kutumia saa hii sasa. Okay, sawa. Aya, dada, ati uko na 40,000
Ile nadaiwa kulipa deni ya nyumba.
Huh? Uko na 40,000 yenye unadaiwa kulipa. Uko unajaribu kuniambia nini? 40,000 hauna?
Sina hiyo 40,000. Ndio nimekuja kwa kanisa mnisaidie.
Hujalipa nyumba.
Sijalipa nyumba.
Umekuja kwa kanisa tukusaidie kulipa nyumba.
Si mimi ni mshirika.
Na sasa ulikuwa unasema uko na 40,000 aje? Mtu atumiage, unasemaga unadaiwa 40, unasema uko na 40,000 namna gani? Dada, hata tufanye hivi, hata pole sana, I think wewe si ndio Sister Phoebe?
Ndio.
Ah, sikuwa naongelea Sister Phoebe, nilikuwa naongelea Sister Fubu. Ule sister mwingine, ule sister wa ule acha. Hizo baraka nimekuambia ni za huyo sister. Huyo ndio nilikuwa nimeonyeshwa anachukua passport aende majuu, anaolewa na mzungu. Hiyo baraka zote zenye nimekuwa si zako hizo. Pole kwa hiyo. Alafu sasa dada Phoebe kwa hii kanisa hapa hatufanyagi charity. Hatunaga mambo na charity. Hauwezi shindwa kulipa nyumba tukulipie.
Sasa mchungaji, mtanisaidia?
Hapa hatufanyi hiyo kazi, hatufanyi mambo na charity. So wewe fanya hivi, wewe enda tafuta kazi kama watu wengine, kama wasichana wale wengine, wewe enda utafute kazi. Na hapa wewe najua wewe ni mshirika, na kwaja hii kanisa wacha nikwambie, tupendi washirika wanapenda kuombaomba pesa.
Si mimi ni mshirika.
Hii sasa ni kutuaibisha, unatuaibisha, unaombaomba aje pesa kwaja za nyumba, za kulipa nyumba. Hata wewe tuonane, hata niko very busy, wewe enda ufanye mambo yako.
Mchungaji, utanisaidia?
Enda utafute pesa kama watu wengine, si mambo hapa na kukia nikusaidie nini? Ha. Jipe shughuli. Mshirika kakuja hapa kaniambia ati tukalipie rent. Na hao wenyewe ndio wamefanya mimi nashindwa kulipa rent. Ha. Washirika kama hawa nitafukuza kwa kanisa. Msichana ni mrembo, badala atumie urembo yake kutapata pesa, amekalia tu urembo tu hapa chini tu. Ha. Landlord tena hii.
Vile tunavaa sivyo inafaa, tunaleta dunia kanisani. Kama sisi ndiyo taa, itabidi tumekataa dunia kanisani, badala ya kanisa duniani. Imekuwa ni dunia kanisani, itabidi